Naam, turejee mahakamani ambapo kituo cha sheria kimewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga uamuzi wa serikali wa kuruhusu ukataji na uuzaji wa mibuyu yaani baobab kutoka kaunti ya Kilifi.
Kundi hilo, mtazamaji, la wanaharakati linasema ukataji huo unaathiri mazingira na jamii zinazotegemea miti hiyo.
Kituo cha sheria kinapinga mkataba wa Oktoba mwaka jana uliotiwa saini kati ya kampuni ya halmashauri ya usimamizi wa mazingira na kati ya kampuni ya Seaweed International na jamii za kaunti ya Kilifi uliowezesha halmashauri ya usimamizi wa mazingira NEMA kuruhusu uuzaji mibuyu nchini Georgia. Wanasema huduma ya kitaifa ya misitu na NEMA zilitoa leseni ya kuruhusu ung'oaji wa miti hiyo. Kwenye stakabadhi za mahakama, kituo cha sheria pia kimeikosoa serikali ya kaunti ya Kilifi kwa kutoa leseni za kuruhusu ung'oaji wa miti hiyo bila kuzijali jamii zinazoitegemea. Kwingineko, washukiwa wanne waliokamatwa kuhusiana na kifo cha mwanamitindo ya mavazi na mwanaharakati Edwin Kipruto kwa jina jingine Chiloba wameachiliwa huru baada ya kukamilishwa kwa uchunguzi. Wakili wa serikali Anthony Fedha aliambia mahakama moja ya Eldoret kwamba uchunguzi uliofanywa haukupata ushahidi wowote unaohusisha washukiwa hao wanne na mauaji hayo. Sasa wamesalia na mshukiwa mkuu Jackton Odhiambo atakayefunguliwa mashtaka ya mauaji. Watatu kati ya washukiwa hao ni wa umri mdogo na watahitajika kufika katika ofisi za idara ya upelelezi mara moja kila mwezi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 mwezi Februari mwaka huu. Mwili wa Chiloba uligunduliwa kwenye sanduku la mabati katika barabara ya Kipenyo Kaptinga katika kaunti ya Uasin Gishu tarehe 3 mwezi huu. Bentroy Njue, Darubini.